Mazoezi ya pamoja ya kijeshi yaliyofanywa na Marekani na vikosi vya Korea Kusini yalihusisha kutumwa kwa mamia ya wanajeshi na makumi ya vifaru, mifumo ya mizinga pamoja na ndege, ambapo Washington na Seoul kwa mara nyingine tena wameonyesha jinsi wanavyojali amani katika peninsula ya Korea, jambo ambalo Korea Kaskazini inasema kwamba itajibu jibu ambalo halijawahi kutokea. Mazoezi ya kijeshi ya Korea Kusini ambayo kwa mujibu wa Korea Kaskazini yanasema kwamba yanaiga mashambulizi dhidi ya vikosi vya Korea Kaskazini. Hata hivyo, wakati huu Korea Kaskazini inasema kwamba kufanyika kwa mazoezi hayo makali ambayo yanashirikisha pia uwepo wa vifaru, mifumo ya mizinga na ndege, ni wazi kwamba Washington na Seoul kwa mara nyingine tena wameonyesha jinsi wanavyotaka kuiharibu peninsula ya Korea. Hii ni kwa mujibu wa mamlaka za nchi ya Korea ya Kaskazini. Mazoezi hayo yamefanyika karibu na mipaka ya Korea ya Kaskazini, nchi inayojulikana sana kuhusiana na hatua kama hizo pinzani na za uchochezi. Wakati wa mazoezi hayo, Marekani na Korea Kusini zilituma takribani wanajeshi 2500 na vifaru 610 vya kijeshi kama vile vifaru, mifumo ya mizinga, helikopta za mashambulizi, ndege za kivita na ndege zisizokuwa na rubani, kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini na kusambazwa na vyombo vya habari. Mazoezi hayo yalihusisha mashambulizi ya kuigiza dhidi ya mali ya mstari wa mbele wa Korea Kaskazini ambayo inaonekana kujibu shambulio, huku Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini ikijigamba kwamba lengo lao lingekuwa kuleta amani kupitia nguvu nyingi. Zoezi la kijeshi linalozungumziwa likiwa kubwa zaidi kati ya yale yanayoitwa mazoezi ya pamoja ya maangamizi ya moto, mfululizo wa mazoezi ambayo yamefanyika tangu mwaka 1977. Vyombo vya habari vya Korea Kaskazini tayari vimetaja mazoezi hayo kama mazoezi ya kawaida ya kivita ambayo yanalenga na kuilenga zaidi Korea Kaskazini na kuahidi kuwa kutakuwa na matokeo, ambapo Korea Kaskazini itatoa matamshi huenda wiki hii. Na kabla ya kuanza kwa mazoezi hayo, tayari Korea Kaskazini wiki hii ilishazungumza kwamba Marekani na Korea Kusini zimekuwa na utamaduni wa muda mrefu wa kufanya mazoezi ya kijeshi na lengo lao ni kuichokoza nchi ya Korea ya Kaskazini. Hata hivyo, Korea Kaskazini imesema kwamba ulimwengu utaweza kuishangaa peninsula ya Korea kutokana na kile kinachofanywa na Wamarekani kutaka kuangamiza watu wa Korea. Angalau chombo kimoja cha habari tayari kimeona kwamba Pyongyang kwa kawaida hujibu mazoezi kama hayo kwa majaribio ya makombora na silaha nyingine. Inaonekana ikipendekezwa kuwa haitakuwa tofauti wakati huu. Jeshi la Marekani na Korea Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea DPR, imeahidi kwamba itahakikisha mazoezi hayo yanajibiwa ipasavyo. Hata hivyo, wiki iliyopita Korea ya Kaskazini ilisema tayari imeshaweka mikakati yake yote juu ya chochote kinachoweza kutokea wakati huu kinachoweza kufanywa na Marekani au washirika wake ambao ni Korea ya Kusini pamoja na Japan. Korea Kaskazini imesema kwamba tayari ina seti zote za makombora ya kijeshi ya nyuklia na makombora mengine ambayo tayari imeshayazindua. Imesema yapo makombora ambayo bado hayajazinduliwa, lakini kufuatia mazoezi haya huenda ikatangaza uzinduzi mwingine. Korea Kaskazini imeunda karibu seti nzima ya makombora ya ballistic na cruise, na Pyongyang haina mpango wa kushambulia Marekani, Japan au Korea Kusini isipokuwa tu itakapochokozwa. Balozi wa Urusi nchini Korea Kaskazini Alexandri Matsegora alisema katika mahojiano na vyombo vya habari, ambapo anasema mtu anapaswa kukubali kwamba jeshi pamoja na viwanda vya Korea Kaskazini vinafanya kazi na wamepata matokeo ya kuvutia katika miaka 10 iliyopita. Imeunda karibu seti kamili ya makombora ya ballistic na ya kusafiri na kufanya majaribio kadhaa. Majaribio yao yamekuwa ya kufanikiwa mno, na sasa Korea ya Kusini na Marekani na Japan wanaitafuta Korea Kaskazini iweze kutoa majibu katika mazoezi hayo. Amesema maendeleo ya Pyongyang ya makombora mapya ballistic na majaribio yake ya mfululizo ni matokeo ya moja kwa moja ya sera ya uadui ya Washington dhidi ya Korea Kaskazini, na ameongeza kuwa uongozi wa Korea Kaskazini hautakuwa na sababu ya kuendeleza na kutekeleza mipango mikubwa ya makombora ya nyuklia iwapo hakutakuwa na uchokozi.
Kuongezeka kwa shinikizo la kijeshi, kisiasa na kiuchumi, ambapo majaribio ya kuingilia masuala ya ndani na vitisho vya moja kwa moja vya kuondoa mfumo wa kijamii na kisiasa huko, ambapo wa Korea Kaskazini bila shaka hawana mpango wa kufanya mashambulizi katika ardhi ya Marekani, Japan au Korea Kusini ikiwa hakuna uvamizi au hakutakuwa na uchokozi katika peninsula hiyo. Lakini ikumbukwe kiongozi mkuu wa Pyongyang Bwana Kim Jong Un alitangaza hatari kusema kwamba kuna siku moja atarusha kombora la nyuklia la kutoka bara moja hadi bara jingine ambalo litaweza kuifikia Marekani moja kwa moja ikiwa nchi hiyo ya Marekani itaendelea kufanya mazoezi kama ambayo yanafanyika wakati huu karibu na mipaka yake. Aidha, inaelezwa kwamba kitendo cha nchi ya Korea Kusini pamoja na Marekani kufanya mazoezi hayo karibu na mpaka wa Korea Kaskazini ni wazi ni uchokozi unaofanywa na Wamarekani wakati huu ambapo nchi hiyo katika mwezi mmoja uliopita haikufanya jaribio lolote, ingawa miezi iliyopita majaribio kadhaa yalifanyika. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.